Yes. Mambo vipi? Ehe, leo pia tuko na mgeni mwingine kwa studio but mmemzoea. Anyway, this is EALIGHT TV Kenya and I'm your host Prince The Dreamer. And don't forget to subscribe, like, share and comment because this is the home of entertainment. Now, and this is what Speak Out. Na tuko na madam ndani ya studio. Ehe. Na mnajua tukiwa na madam inakuwa ni mwecheche, au sio? Yes, mambo vipi?
Poa sana.
Wakumbushe jina, labda kuna wengine ni wageni hawajai kukuona.
Emy Francis.
Yes, anaitwa Emy Francis. Huyo Francis hatujui ni nani, labda atawaambia baadaye. So our topic of today ni about like you were talking that huyu ukimuoa inafaa umpeleke mashamba, aenda kalinde boma, alime nyumbani, wewe ukitafuta, ukiwa unafanya kazi, ukileta pesa mkitengeneza nyumbani. But yeye amekuwa na maoni tofauti, na najua wanaume mtamwambia ukweli leo. Kwa sababu huyu hataki kuambia ukweli. So hebu tuambie kwa nini wewe hutaki kwenda nyumbani?
Hebu kwanza nianze hapo kwa Francis kwanza kabla tusahau. Francis ni daddy. So kama pia wewe unataka kuitwa niitwe jina lako, you just come. Alafu sasa nitakuwa yes, hakuna haja upite huko nyenye nyenye.
Sijasema hivyo.
We leta jina yako and then sasa nitoe ya dad niweke yako. Lakini before tufike hapo, a long way.
Si ati nilikuwa nakutaka, hata ukinitaka ni sawa.
Asi hatutakani, hata sijasema nakutaka ama tunatakana, hatutakani, but nimesema mwenye ako hapo.
Mi first of all siwezi oa msichana hizi enda nyumbani. So hata siwezi kutaka.
Na hiyo ndio ukweli, mi siwezi enda kwenyu mashamba. Mbona unipeleke kwenyu mashamba?
Sasa si nimekuoa, niko na plot kwetu, sawa? Na nataka uende ujenge. Na ukujenga, mimi ninatafuta pesa, wewe unalima mashamba, unajenga nyumba huko na unakaa unalinda boma. Sasa tunafanya nini wote town?
Hey, hey. Acha tuanze hapa. Time tulipatana, mama yako alikuwa?
Sijakuambia.
You say alikuwa?
Lakini nilimwambia.
No, sawa. Tulipatana mashamba? No, tulipatana mashamba.
But sasa umetoka kwenye mashamba.
Kama tulipatana mashamba kwenyu, it's okay. Naweza enda kwenyu. Lakini kama tukupatana mashamba, mbona mimi unipeleke kwenyu? Kwani wewe ulinioa tukaenda wewe? First of all, unafaa kuelewa aje? The time umenioa, niliacha mashamba kwetu, ningekaa kwetu, sawa? Ningeenda kwetu nikae kwetu.
Ehe, uliacha kwa sababu ulikuwa unaenda kutafuta maisha, na hiyo maisha ni mimi, I'm part of that maisha. So umepata hiyo maisha, inafaa pia utujenge hiyo maisha.
Hold there.
Sasa wewe unataka tukae town, hutaki tujenge hiyo plot, unataka tuachie nani?
Hold there. Hold, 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 hold. Umesema nilikutafuta tujenge maisha, si ndio? Okay, mbona wewe unataka nikuache town? Niende mashamba nikajenge huko. So umesema tena na kujenga?
Na sasa si nitakuwa nakuja mashamba, tunajenga mashamba. Sasa unataka tukae na wewe town tufanye nini?
Even no, even the Bible itself says wakati umenioa.
Wapi wapi?
Wait, wait, wait.
Kitabu gani?
Wait, as long as ni Bible, wait, wait, I finished.
Wapi?
Inasema hivi, like the moment tumeoana, tumekuwa kitu kimoja.
Ni moja.
Thank you. As long as see, wait, I'm not done yet.
Na boma yetu ni moja.
Tumekuwa kitu kimoja. As long as tumekuwa kitu kimoja, mbona sasa mimi unipeleke kwenyu mashamba? Umenioa hata tujakane, hata sijasikia raha. Unipeleke kwenyu mimi nikae kwenyu nikachunge mambuzi na makondoo nikilima, and then ukae town. Hiyo nini unafanya town yenye mimi siwezi fanya?
Si mimi nafanya kazi na wewe ukijenga boma.
Thank you. Boma tutaijenge hiyo town. Tutakuwa tunatuma pesa nyumbani ziende zijenge. Mimi si
Unatumia nani wakati we mwenyewe yuko nyumbani kujenga? Unatumia nani?
Sanya pesa, tutaenda wenyewe, twende mimi na wewe, twende tujenge, tutafute material, tunaenda na wewe. Lakini mambo ya kuachia town, ni kuachia warembo town. Hey, sahau, sahau. Chenye nilifuata kwako ningekaa tu home.
Na sasa kwani wewe ukujiamini? Unakuwa umeshika mzako vizuri, haezi cheat, ndio unaogopa kwenda mashamba. So unaogopa kwenda mashamba juu atachukuliwa ama?
Saa hii ukitaka mwanaume acheat, tafuta mwenye ako kwa kaburi. That's all. Hata maybe bado kwa kaburi wana cheat.
Mimi si cheat.
Lakini they do cheat.
Wako ana cheat.
Yes, vizuri kwanza.
Anaitwa, hebu mtaje kwanza. Hebu angalia kamera mtaje, mwambie, mseme wewe ni nani unani cheat.
Simusemi. Sisemi, ni crush bado, lakini bado unanicheat. Wewe crush unajijua, bado unanicheat.
Mtaje jina.
No, wewe wacha wewe. Na kama ni wetu, hiyo ni community husband, sasa sitasema, huyo ni wetu, si wangu peke yangu.
Unamsema ndio wengine wajue.
Sinajua ni wetu, si ni wetu. Hiyo nao najua niko sure ni wetu.
But mimi kitu naweza sema, unajua si ati tunawapeleka mashamba kwa sababu tunataka mwende mashamba. It's just that nataka aje tujenge.
Sawa, tujenge life yetu ikuwe stable, ikuwe poa. Watoto wenye tunakuja kuzaa wakuja wakuwe watoto ambao wako na boma ambayo iko mzuri. Unaona? Si watu ambao utakuja mashamba hata hujajenga nyumba. Mko tu town. Wakati mnaenda mashamba mnakuwa mnaibu, mmeenda na marafiki, hamjajenga, hamna nyumba, nini, mnaanza kujenga tu nyumba twa manyasi hapo, sijui tunatueleweki. Lakini the moment nilikuwa nimekupeleka home, nikikutumianga do, utakuwa unalima shamba, kanyumba unakajenga, tunanunua tu mabati, tunaongeza, tunafanya nini, boma inakuwa iko smart. Hata watu wakikuja wanajua hii boma iko na watu.
No, pesa tunatuma pesa. Nilitoka kwangu kama sijui kutafuta pesa. Si ulinitoa kwetu kama najua kufanya kazi. Najua kutafuta pesa. Sasa mbona ushinde ukiniambia utaenda, nikienda kwenyu mashamba utakuwa ukinitumia pesa? What for? Nilikuja unioe juu ya pesa? Mi nilitaka you and you only.
Lakini si unajenga.
At least usiku unakaa karibu na mimi na kufeel we talk. Wakati niko down na kuongelesha at least nasikia niko sawa. But sasa mambo ya kuniambia enda mashamba nikafanye nini? Wala mimi siwezi.
Basi nitakuwa nakuja nyumbani kukutembelea.
Huku ni before nioe mimi hukuniambia unakuja kunitembelea. Uliniambia nakuoa tukae pamoja. Wacha nikuje nikae hapo. If you'll cheat, you'll cheat nikikuona ama unaenda unarudi nikikuona. Instead of you kuniambia
Mwanaume akitongoza mwanamke inakuanga ni campaign. Hii ilikuwa campaign. So wakati tuna campaign, hata wale wa campaign sahi hawasemagi ukweli. Lazima nikudanganye, we will stay with you at town, sijui nini. Lakini nikikuoa, nakaa na wewe muda kidogo, wewe unaenda mashamba. Unakaa huko, ukinimiss unakuja. Nakutumia fare unakuja unaniona. Nikikumiss nakuja nyumbani, tunakaa siku mbili tatu, wiki, narudi town.
Okay.
Natafuta pesa, bibi anajenga nyumba. Biblia inasema, hiyo Biblia ambayo unasema, mwanamke ndio atajenga na kubomoa boma lake. Boma lako si hii peke yangu, mimi peke yangu.
Wewe ndo boma. Wewe ndo boma.
Boma ni ile unajenga nyumbani.
Hakuna.
Ile nyumba, zile mifugo mko nazo, zile shamba, ile shamba mmeachiwa. Sasa unataka shamba ikae nyumbani.
Mimi nikimbizanage na makondo kwenyu. Ah, hiyo nayo hapana.
Na si tunajenga ni kitu ambayo inakuja kutusaidia.
Ah. Mimi sitaki sawa. Unajenga. Okay, ni kitu itatusaidia. So, mbona usiache hiyo kazi unafanya basi tuende wote mashamba?
Sasa kazi nitawacha aje wakati hiyo kazi ndio ilinifuata juu nilikuwa nang'ara juu ya hiyo kazi.
Basi tukajenge. Ah, thank you. Hata even now nakufuata juu hiyo kazi, tuende tukae hiyo town. Kama unakula mawe, tunakula mawe sote, tunalala.
Lakini sasa tukikaa wote hapo tutajijenga aje?
Hamna shida, tutajijenga tu. Me I know how to build you.
Aje utajenga aje home?
Me I know. Ai, mambo ya home what? Kwanza mi kwanza kunipeleka ati nikakae na in-laws hapo. My friend, never ever. Mimi siwezi. Ati ukininunulia tu kanguo hivi, madhi yako anaangalia anasema, "Eh, ulimbaia manguo, ulimbaia viatu, ulimbaia nini? Kwa nini huku nio nipelekee mamako?
But si unaenda.
Ulinioa nikae na wewe."
But you are bonding. I'm trying to take you home, mbond, eh?
Nyambandi.
Mjuane na wazazi, wazazi wakupende, wapende, mzoeane, mjue weakness ya kila mtu.
Hakuna. Hakuna, usingoje mother in law akupende ati akupende yake yote. Hakuna. Hakuna, kuna siku tu utapata tu kasoro mahali. Mtakuwa mtu mnavurugana kichwa. Mbona basi usinunue ploti mahali ingine ama shamba place ingine?
Na kama sina hiyo pesa ya kununua, ndio natafuta huko, ndio ujengage huko tukitafutaga.
Ah, hauna nyota basi kama unawezi nunua.
Wewe ndio huna nyota kwa sababu hutaki kwenda mashamba kujenga.
Na mi sitaki.
So wewe ndio unakuwa umekosa hiyo nyota.
Ah, mi sitaki, wewe ndio una nyota basi ya kununua maploti. Wanaume huku nje wako na mali ama niaje kama basi? Na niko single, sijasema niko na mtu we.
Nani huyo? Sisi tumejua umesema kuna mtu, hata mtu ako na shida sana.
Usiseme nimesema niko. Huu ni wa mtu, huu ni wetu, si mimi nataka wangu sasa.
So hata akisikia ati unasema hivi hakuoi juu anajua wewe sasa hutaki kwenda mashamba. Ni Mluya ama ni Mjaluo ama ni Mkikuyu?
Kababa mimi ukinioa mimi sitaki kwenda kwenyu na siwezi enda. Shamaliza.
Ni mwecheche.
Mi siwezi. Ukinioa tunakaa na wewe town, tukule chenye unakula, tukunywe chenye. Mimi nataka tu nikuone hapo. Hata sitaki hizo mapesa zako, wewe kaa na pesa zako, but mimi nikuone.
Okay, sawa. Sawa. Tusiargue sana. Nataka unipee 5 reason kwa nini huwezi enda mashamba.
One, sitaki mazoeano na wazazi wako.
So kumaanisha upendi, utakuwa unapenda wazazi wangu, si ndio?
Nawapenda lakini okay, ndawapenda juu ni wazazi.
Sasa kama unataka kukaa mbali nao, kwani unaupenda aje na unataka kaa mbali nao?
Nataka respect. Tuheshimiane.
Kwani ukikaa nao utakuwa na respect? Kwanza ukikaa mbali hawajakuzoea, kwa hivyo hawatakuheshimu.
Tuheshimiane.
Lakini ukikaa nao mtaanza kuheshimiana because you are all together, mnajijua, wakati makosa imetokea mtajua vile mna handle.
Ndakuwa nakuja wapi?
Sasa ukikaa mbali hivi utakuwa unasema aje unawaheshimu?
Oh. Oh. Hebu imagine like tumejenga hapa, madhi yako ako hapo and then mimi nimejenga next hapo. Unaelewa kitu nasema? And then sasa bwanangu amekuja.
Obvious kuna ile tu furaha ingine yenye ile excitement yenye mwezi jizuia. Like mna imagine hizo vitu mnaweza fanya hivyo, like mother in law akiwa hapo ama father in law.
Si nitakuja usiku kama amelala.
Amelala, sauti haitatoka, nduru nao lazima ilie kwa hiyo nyumba.
Aya.
Sasa nduru hatasikia.
Kwani mimi najenga karibu na madhe ndio nikikupigisha tu?
Kwani utajenga wapi?
Sinajenga kando huko kama huko mwisho wa shamba huko.
Choo iko huko ni ile ya nini? Ukitoka hivi na katawel madhi anakuona anasema, kijana yangu amefanya kazi. Mimi sitaki, wacha nikae town.
Aya, point ya pili.
Ya pili, ya kwanza tumesema ni respect, si ndio? Ya pili mi huku nioa unipeleke kwenyu. Ni ukweli?
Hiyo si point.
Hatukuagree. No, hatukuagree. Kuna mahali tuliagree na wewe?
Na kwani nilikwambia ukweli? Kwa hata wewe vitu uliniambia si ulinidanganya ati niko na body count 2, kumbe uko na body count 10. Hakuna mtu anasema ukweli wakati mnatongozana.
Haina last seen, haina last seen.
Thank you. Hivyo tu vile ulinidanganya hata si mimi nikudanganya.
Haina last seen. Iko na last seen. Si wewe ulienda hapo ukapata kitu iko sawa?
Nani? Vile tu hatuongeagi. Point ya tatu.
Ngoja hiyo kwanza iko sawa, si ndio?
Ah, ndio tuongeagi.
Point ya tatu, mwanamke aliumbwa kuwa msaidizi wa mwanaume, si ndio?
Yeah.
So hapa I need to help you.
Yes, and listen to me.
Kwa income, yes, but ukipata income we manage together, si ndio?
But you, when you get your income,
Ah, yangu ni yangu.
oh, but mine to get to.
Yako ni yetu. Yangu ni yangu.
Point ya nne.
Unafaa ujue hivyo. Sawa.
Point ya nne.
Point ya nne, in case tupate mtoi, huyu mtoto atakujua lini?
Si nitakuwa nakuja nyumbani.
Ah, wait, hata before tupate huo mtoto.
Si kuna picha.
Hata before tupate huo mtoto. Kuna ile kuna kuwaga like ukipata ball, mostly as ladies, unakuwaga na complications mob. Hizi complications ama saa zingine unasikia umecravia kuona mzee wako nini na cravia. Nani utakuwa unamuonea wapi kwa simu?
Si kwa simu utakuwa na kupigia na video call.
No, katoto saa hizo kanataka daddy.
Mtoto anatakanga wapi? Nyinyi mnaekeleanga watoto.
Katoto kanataka kuona daddy.
Kuna vitu zingine mnasema ati mtoto amesema, mtoto amekuwa amekwambia saa ngapi anataka kuona daddy.
Katoto kanataka daddy akaguze.
Na kama mngekuwa mmeachana na daddy.
Hakuna, mi siwezi achana na wewe nikiwa na mimba yako. Haki ya Mungu.
Na akikuta.
Nakaa na wewe mpaka nizae nikupatie. Siwezi kubali kukaa na mimba huko kama sina mzee. Nani alisema? Kwani tulikuwa wawili? Tuile hiyo mimba mpaka ikue. Ikizaliwa sasa tutajua sasa.
Na in case umepata hiyo mimba, amekufa mtoto atake kuona babake, utampeleka wapi aone?
Kwa kaburi.
Hajamuona?
Si kama amekufa ni sawa.
Oh, basi maisha mnajiekeleanga ati mtoto anataka.
Hapana, hiyo mimba inataka mtoto, si yako. Kama yako yako, mtoto ndiye anataka, si mimi. Mtoto anataka daddy.
Lakini akikufa yezi mtaka.
Mtoto anataka simu ya daddy kuguza.
Haya, point ya 4.
Hiyo ni ya nne.
Point ya 5.
Ya tano na ya mwisho, tukae pamoja tuheshimiane. At least unijue, nikujue zaidi na wewe unijue zaidi. Kwa sababu okay, like tunaweza kaa far, wewe hujui shida zangu, hujui kitu napenda, huko umejua kitu napenda na mimi sijui kitu napenda.
Unajua ni
So it's better at least huwezi jua once.
nikikutongoza atajua.
Obvious kuna vile nitakuwa maybe nimeficha ficha kucha, na kuna vile utakuwa ume hide hide. But here we need to know each other. You understand? Tunafaa kuelewana, kujuana sisi wenyewe. Na tupate hiyo time ya.
Unajua relationship mzuri ni ile unakaa una miss mtu, anakumiss, mnakaa mbali, mkikutana mnakutana kama wiki moja hivi, nini.
Na tumeoana. Kama ni boyfriend sawa.
No, sasa inakuwa interesting because the moment mnakutana mnakuwa mmemisiana, mapenzi inakuwa ya high class, inakuwa mwecheche.
Lakini kama okay.
Lakini hii mambo ya timu unaona saa yote hiyo ndio hata mnakosana zaidi.
Mi nataka hata hiyo sasa. Acha tukosane kila saa. Ukiona watu wawili ati mnapendana na mkosani, hiyo nao si mapenzi. Hiyo hakuna. Kuna mwenye anaficha mwingine kitu. Si bure.
Okay, sasa juu unasema hivyo, hebu tuseme sasa kuna mtu fulani amepeleka bibi yake home. Bibi yake ako home na anafanya maendeleo huko. Unaweza muadvise aje huyo mwanamke?
Kama mi nalingana.
Na mapenzi yao iko sawa eh.
Kama mi nalingana. Kama nyi mliagree before you go married, kama mliagree wewe utaenda mashamba, wewe kaa mashamba. Lakini kwa sisi wenye hatuwezi kaa mashamba, acheni tukae town. Sawa?
So unajaribu kutuharibia nyumba.
Naharibia na nini? Si nyi mlikubaliana mtaenda mashamba? Mi like mine wangu tu ajilete tu vizuri. Mi namwambia live. Mi siwezi enda mashamba. Acha tukae na town. Tutakula hiyo mawe. Wallahi tutakula hiyo mawe. Nikae hapo nikikuonanga. Kama utacheat enda ucheat alafu jioni nikuone kwangu. Haina shida. You go cheat wherever you want. As long as bado utarudi kwangu, haina issue. Lakini ati nipeleke kwenyu nikafanya nini? Mimi nishindae nimeshikashikwa na ile zinaitwa nini? Hizi vitu ziushika nguo. Black jacks. Inaitwaje kwa Kiswahili? Inaitwaje?
Hivyo hivyo.
Hebu tuambieni hapo hizo vitu zinaitwaje kwa Kiswahili. Mi sijui. I know them like yeah, black jack.
So hutaki kushikwa na hizo. So kumaanisha in short nimepata sasa the real thing you are trying to bring up.
Ah, si we. Hapana.
You are lazy.
Uh-huh. I'm not lazy. I'm not lazy.
Hutaki kufanya kazi.
Of course I'm not lazy.
No, hutaki kufanya kazi ndio sababu hutaki kwenda mashamba.
Okay.
Si ati hutaki, wait. Hutaki kwenda mashamba kwa sababu first you are lazy. Second of all, ati sijui sitaki kushikwa na black jack, sijui nini. Hiyo ni shamba yako. So hiyo shamba unataka nani akulimie?
Ai.
Hiyo shamba unataka nani akuangalilie hiyo shamba?
Wait. Niko na jibu hapa. Si lazima mimi mwenyewe niende nilime. Kuna watu wa kazi tunaweza pea kazi. Tunatoa pesa mfuko.
Watu ukiwapea kazi inafaa ukuwe hapo uwa supervise.
Na si I'm still yeah, naweza simama hapo ni supervise, but si ati nikange huko.
Sasa unaenda huko unakaa huko mpaka mahindi ikomae.
No, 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 no.
Wakati tumevuna mahindi ndio unakuja, ndio unakuja unatembea.
Ah, hiyo siwezi. Kwani mimi naikaisha ime? No, mimi nakaa hapo ime.
Si lazima uangalie ndio.
Kwani nisipokuwa hapo si itakuwa bado?
Si lazima ile palilia.
Kupalilia nini? Itakuwa inafika wakati wa kupalilia, tunaenda nalipa watu wanapalilia, then I come back wherever you are, nakuja tunakaa. Tutafute pesa zingine tena, ikifika ni kuvuna we do the same thing. Kuna mambo ya kuniambia enda ukaishe mahindi ikomae.
Na hizo pesa unataka tutafute wafanyikazi ni mimi nitatoa.
Inakomaa kwani?
Juu umesema pesa si umesema pesa yenyu ni yenyu.
Na si even me I'm working. Yangu ni yetu, yangu ni yangu, but yako ni yetu.
So wewe ndio sababu nataka kwenda mashamba ukae huko ulime vitu.
Kwa nini?
Yeah, because pesa yako ya mnyia mtu wangi pesa.
Si yangu ni yangu, mbona unataka yangu?
Basi ndio nataka jueni.
Tuliumba tukiwa helper, si tuwapatiange.
Sasa si helper, helper, what is the meaning of helper?
Helper ni kusaidia. So hata kazi tunafanya bado ni kuwasaidia.
Bas. No, wait. No, wait. Kusaidia?
Kusaidia.
Kusaidiana.
Si kusaidiana, wait, wait, wait.
Wakati ulikuja kwangu, no, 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 wait, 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 no.
Kusaidiana, toa na na na.
Wakati ulikuja kwangu, ulipata vyombo ikiwa chafu? Wapi?
Si labda nishaikuja nikapata labda ni chafu.
Lakini nilikuwa naosha. Juu hizo siku zingine si ulikuwa si ati hizo siku zote ulikuwa unanioshea.
Na si hata mimi nilikuoshea. Ulikuwa unaosha yenye unakulia peke yake.
Kitu ya pili ulipata kama anajifulia nguo. Na kulaga.
Ulikuwa unapeana kazi.
Hata kama anapeana kazi ilikuwa inaoshwa. So si wewe ulikuja kunisaidia kuosha nguo. Unaona? So hii helping inafaa hata kama unafanya kazi. Kwanza because mwanaume ndio anashughulikanga sana kwa nyumba. Ile pesa ukipata, inafaa pesa yote upe mwanaume. Shika hii pesa. Babe, nimepata mshahara yangu ndio hii hapa.
Hey.
Chukua hii pesa.
Mimi ikifika hapo acha tuachane.
Ndio sasa huyo mwanaume aseme aje, babes, umepata 10,000, shika hii 1,000 uende kwa saloon. Kwa sababu huyu mwanaume si ndio?
Pesa yangu nigawie. Kwa nini?
Si yeye ndiye anashughulika na hivyo. He is the head of the house.
Yangu huwezi gawa.
Na that's why Biblia inasema inafaa usikize mwanaume.
Haki ya Mungu yangu huwezi gawa.
Because mwanaume ndiye head of the house. Inafaa akikwambia hata nataka kuende mashamba, ufai kupinga. That is your second god.
Ah, toke hapa. Mi siwezi.
Inafaa ukimbie. Akisema tu, babes, kesho unaenda mashamba.
Mbio, naitika.
Unasema yes, yes daddy.
That's not me. Anyway, that's not me.
Yes daddy.
Huyo si mimi.
Mbio.
Huyo si mimi.
Unaona?
If you want me to call you daddy, you just do the right thing.
Na ukitaka baraka, wait, wait, ukitaka baraka, inabidi usikize mwanaume wako, mume wako. Huyo ndiye inafaa kuambia, hata akikwambia kesho usiende kanisa, inafaa umsikize. Usiende uende mashamba, unakimbia.
Nakimbia.
Ukipata mshahara, shika babes. Hii mshahara nimepata ndio hii, tugawane.
Huko tulitoka. I'm still young kuanza kukomandiwa.
Ndio sababu mnakosa wazee.
Ah, no, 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 no. Haina shida. Let me stay like that. Hey, I'm still young kuanza kukontroliwa ati you go mashamba, you go. Imagine saizi ukinipeleka mashamba shwali.
Si unaenda huko unakuwa bibi.
Saizi.
Unaenda unakuwa bibi, unatengeneza huko
Life start at 40. Ile, oh wait, just wait mpaka siku nitafikisha hiyo 40 nitaenda hiyo mashamba. Life start at 40. Na hiyo ukigonga 40 hiyo nitaenda mashamba, but not for now. Not for now. Ah, wewe unataka kuniambia nini? Mimi siwezi enda mashamba. Na wewe BF penye huko ujue siwezi enda mashamba.
Huyu hata anataka kuacha.
Crush penye huko. Siendi mashamba na siwezi enda. Wewe usikie hivyo.
Okay.
Acha tukae town.
Okay.
Tukae tu town kababa. Hizo pesa tutamanage vizuri. Ukikula mawe nakula mawe. Sawa? Lakini mimi sikuachili. Mimi na wewe ndo nilitaka, sikutaka mashamba kwenyu. Basi ningeenda nitafute soja kwa kwenyu anioe wa mashamba. Kama ni yeye nilikuwa nataka. Wewe.
Guys, mmesikia? Nyinyi mmeona vile wanaongea siku hizi, hivyo ndio wanaongeaga. That's why hatutaki kuoa. So like
Hata tutaki tuolewe. Kwani tunasema tunataka kuolewa?
mnataka, ndio sababu mnatutongoza. So guys,
Nani? Kwanza ndaanza aje kwanza? Hebu kwanza tuanze hapo.
hata ulikuwa unanitongoza ukiingia hapa.
Hebu ngoja, hebu wait.
So guys,
Nilikuwa nakwambia utengeneze mapua. Si ati nilikuwa nakutongoza, ndio nilikuwa nakufanyia hivi. Lakini sikiza, mimi nguvu kwanza ya kutongoza mwanaume nitatoa wapi? Natoa wapi kwanza? Tuanze hapo.
Najitafutia mimi mwenyewe.
Yeah, that's a story for another day.
Najilipia rent.
So guys, wacha tukomee hapo kwa leo kwa sababu huyu ameniudhi sana. Anasema ati haizi enda mashamba.
Hata ikuwa ni kubambe.
Inafaa wanawake mkiolewa, mnakaa town kidogo, mnaenda mashamba, mnajenga nyumbani.
Kama mimi achana na mashamba utazeeka. Utazeekea mama.
Usikae town alafu nyumbani haujajenga.
Kama mimi.
Endeni nyumbani mjenge.
Don't try that at home.
Mwanamke ndio anajenga boma. Huyu asiwadanganye huyu.
Ah.
Huyu asiwadanganye.
Kababa, if you want me, hebu kuja dadi uone venye ndakudekeza, lakini mimi usiniambie tukae mashamba kwenyu.
Endeni mjenge nyumbani. Huyu hawezi jenga kwenyu, hata usijaribu.
Please.
Usijaribu.
Don't try, oh.
So guys, imekuwa ni Speak Out, na sisi tunangoja comment zenyu tusikie.
Don't try.
Is it right ukioa mwanamke umpeleke mashamba ama mbanane huko town? Comment yenyu ndio tunangoja, and don't forget to subscribe, like, share and comment. This is EALIGHT TV Kenya.
Love you all.
We love you. Mwah. Bye bye. I've been your host, Prince The Dreamer.
Bye.